Mratibu wa kitaifa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC wakili Onesmo Olengurumwa amesema kauli ya no reform no election inatumiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema haina maana kuzuia uchaguzi bali ni shinikizo la kutaka marekebisho ya sheria za uchaguzi. Akizungumza na waandishi wa habari, wakili Olengurumwa ameeleza kuwa Chadema inataka kuona maboresho katika mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha uwazi, haki na ushindani na wa kweli kati ya vyama vya siasa. Amesema kuwa bila marekebisho hayo kuna wasiwasi wa kutokuwepo kwa uwanja sawa wa ushindani katika uchaguzi ujao. Kauli ya no reform no election sio kupinga uchaguzi au kuzuia watu kushiriki, bali ni njia ya kushinikiza mabadiliko muhimu katika mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha kuwa uchaguzi unakuwa wa haki na wa kuaminika. Chadema imekuwa ikisisitiza kuwa haitashiriki uchaguzi wowote hadi pale sheria za uchaguzi zitakapofanyiwa marekebisho. Miongoni mwa mambo inayotaka kubadilishwa ni mfumo wa tume huru ya uchaguzi, uhuru wa vyama vya siasa kufanya mikutano na kampeni bila vikwazo, utaratibu wa uhesabuji na uwakilishaji wa matokeo kwa wananchi. Katika mikutano yake, viongozi wa Chadema wameeleza kuwa bila marekebisho ya msingi, chaguzi zijazo zitakuwa na mazingira yale yale ambayo yamekuwa yakilalamikiwa kwa muda mrefu. Wakili Olengurumwa ametoa wito kwa serikali na wadau wa siasa kuhakikisha kwamba madai ya mageuzi ya kisheria ya uchaguzi yanashughulikiwa kwa wakati ili kuimarisha demokrasia nchini. Ni muhimu kwa serikali, vyama vya siasa na wadau wote wa demokrasia kufanya mazungumzo yenye tija ili kufanikisha maboresho haya. Tanzania inahitaji uchaguzi wa haki na unaoaminika kwa wananchi wote. Kauli ya no reform no election inabaki kuwa mada moto katika siasa za Tanzania, huku ikizuia mijadala mbalimbali miongoni mwa wadau wa siasa na demokrasia. Iwapo serikali itakubaliana na shinikizo la Chadema na vyama vingine vya upinzani kuhusu marekebisho ya sheria, itabaki kuwa suala la kusubiri na kuona katika miezi ijayo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.